Na sasa tumekuja hapa ndio tuelimisha Wakenya kidogo.
Beautiful. Hapo hapo kwa kuelimisha Wakenya kidogo.
Nataka kusomea article moja.
Mhm.
Nasema random tu nimechukua.
Mhm.
The article that one of the constitution is amended by inserting the following new paragraph after paragraph D. Nimesema their personal data infringed. Hiyo imeisha.
Mhm.
Umeelewa nini? Hujaelewa kitu, si kweli? Sasa ni lazima ukisoma hii amendment bill uwe uko na katiba hapa ndio uone hii article 31 kwa katiba inasema nini, na uki replace hizo words uweke hizi itakuwa result ni nini.
Msemaji. Ehe.
Sasa kusoma hii kitabu ni ngumu ukweli.
Mhm.
Hii ni legal document na ni ngumu, na ndio si wenyewe tukatengeneza ka kitabu kadogo kenye sasa akaongea hii lugha, lakini kanashika article zote zenye ziko kwa hii amendment bill, alafu tunaanza kueleza sasa na kizungu yenye inaweza eleweka.
Hiyo. Mhm.
Na hii ndio yenye tuna print nyingi sana, ndio mwananchi wa kawaida akisoma anaelewa, lakini pia akitaka anaweza kuwa na hii kitabu yetu ndogo, hii ingine ya amendment bill na katiba, aone kama zinapelekana sawa.
Ehe. Mhm.
Lakini si wenyewe tumeleta wataalamu wakaiangalia, ndio tukuwe na document Mkenya anaweza soma. Kwa hivyo tukiongea, nataka tutumie hii yenye ni rahisi kusoma, lakini pia wale wataalamu wa sheria ama mtu kama Atea akitaka kusoma ni pages 28, si kubwa sana, unaweza maliza.
Mhm. Peke yake. Uchanganuzi tu ndio kizungumkuti sasa.
Ehe, ndio
Inaweza kuwa peji 8 lakini sasa hizo umechambua katiba ikaisha.
ama page moja.
Article 10 unarudi D, unaenda E, inakuwa ni ngumu.
Na sasa nafaa sisi wenyewe tujikumbushe tunatoka wapi, ndio tusije tukianza kupigana na amendments tuwe tumesahau tulitoka wapi.
Mm. Mhm. Mhm.
Na unajua kuna demokrasia nyingi sana kwa ulimwengu huu yenye sisi Wakenya tuko na ile tabia ya kusema mbona Amerika wanafanya, mbona Germany wanafanya, mbona Japan hufanya, mbona Korea hufanya, mbona Ghana hufanya. Sisi tujielewe, sisi ni Wakenya, tuko na ile unique character yetu.
Mhm.
Sisi demokrasia yetu tumeidefine vile sisi hutaka juu sisi ni Wakenya. Kwa hivyo tukianza kuzungumza, usianze kuniletea oh, Amerika walifanya, Trump alifanya, nani alifanya. Sisi Kenya tuko what unique na tuko na ile tabia yetu na ni nzuri, juu hiyo tabia ndio imetuweka pamoja kutoka tukuwe independent na tumeshikana vile tuko nchi moja juu ya hiyo tabia yetu. Kwa hivyo tukienda historia kidogo ndio tujue hii BBI kuja tu ililetwa juu kulikuwa na sababu, na ile shida tunataka kutatua ni ile shida sisi hupata every 5 years tukienda kwa uchaguzi, na tusianze kujidanganya ati hatuna shida, juu tukianza hapo hatutakuwa na maana ya kuenda kwa amendment yoyote. Tuko na shida, na hiyo shida usiniambie ati Wakenya wageuke saa hii mara moja. Change ya culture ya watu take time. Tukitaka Wakenya wakuwe na ile demokrasia tunajua, tukifanya uchaguzi watu wanakubali, wanasalimiana, wanaenda kulala, wangojee 5 years, tutafika hapo, lakini hatuko hapo saa hii. Ile Kenya tuko naye, tukimaliza uchaguzi, hata kama ni ya Kettle Dip kwenu, unapata ni lazima kukuwe na kale ka challenge, wewe uliniibia, hata kama ni ya ile ya chairman wa shule.
Mhm.
Hiyo ndio tabia tuko naye, na tusianze kujichukia, tufikirie ni vibaya. Hiyo ni culture yetu na tuipende.
Mhm.
Lakini tunajua ile journey tunataka kufika ni tufike mahali tukifanya uchaguzi tutasalimiana, umenishinda, shukrani, tuendelee, lakini hatuko hapo. Kwa hivyo every 5 years sisi hupigana, na hiyo ndio shida tunajaribu kutatua. Na tukikubali hivyo, alafu tuangalie demokrasia zingine na historia yetu inatuambia nini. Watu hupigania kitu moja. Ukiangalia historia, kama ni Biblia, kama ni historia ya Europe, kama ni historia ya China, watu hupigania kitu moja inaitwa resources. Kwa hivyo kuko na ile connection ya hizo resources watu hupigania na uchaguzi. Juu watu wetu wa Kenya hao, nataka tusitoke hapo, tujikubali sisi tukiwa wa Kenya. Sisi huamini kama Mtu wako hayuko pale juu, wewe huwezi pata resources za serikali. Sisi ndio Wakenya tunakubali hivyo. Na ndio unaona stakes zinakuwa juu sana. Juu kila mtu anaamini kama mtu wa kabila yetu hayuko pale juu, kabila yetu haiwezi faidika. Na hiyo hatuwezi geuza tu mara moja kama switch ya stima. Ni lazima tutembee hiyo safari polepole, na kutembea hiyo safari polepole ni Wakenya wengi pia wakuwe na ile experience. Mimi kabila yangu ni Mkikuyu. Na kwa historia ya Kenya kumekuwa na marais watatu wa Kikuyu. Ukiuliza Wakikuyu wale wako Central Kenya, watakwambia ni lazima hizo regimes aamke aende shamba alime, ama ako na ng'ombe ni lazima akamue, ni lazima alipe kodi, ni lazima afanye kazi ndio alete chakula kwa meza kama wale watu wengine. Lakini zile kabila zingine zenye hazijakuwa na rais pale hawezi kubali hivyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kupoteza wakati ukimwelezea, oh, hata kama kabila yetu ndio rais, sisi hatuletewi chakula kwa nyumba, ni lazima uhaso kama wale watu wengine. Ni vizuri tukue na ile watu waonje tu, watu wengi. Ndio tukipata ile critical mass. Atea nikifikiria nafikiria ni Mluya.
Mimi ni Mluya.
Kukuwe na rais Mluya. Ndio Waluya wajue hata rais akikuwa Mluya lazima uamke asubuhi ukafanye kazi.
Ukatafute.
Kama uamuki akuletei chakula. Sasa tukipata ile critical mass, tutaanza sasa kufikiria yule mtu ako pale juu, hata kama ni wa kabila yetu ama si wa kabila yetu, hiyo si ya maana. Ile kitu ya maana ni ako na miradi gani yenye inaweza kusaidia kufanya biashara, ukipata kazi ile inakuprotect rights zako ukiwa mwananchi. Hapo ndio tunaelekea, lakini hatuko hapo saa hii. Kwa hivyo tulianza 2018 na 2017 na tunajua Melody na Atea, nilikuwa PS wa Interior hata wakati huo. Nataka kukuambia niliona vitu za ajabu pale Harambee Avenue, vijana wakifanya demonstration ile ilikuwa inaitwa Black Monday ama ilikuwa inaitwa White. Kijana anafungua kifua na kuko na polisi mbele yake ako na bunduki, anamwambia nipige risasi, niue. Huyo ni kijana ako ready. Hata wale terrorists wanajifunga bomb ni hao sasa vijana. Anasema nipige risasi. Niambie nchi yetu ilikuwa inaelekea wapi? Kila Monday tuko na watu kama hao wanasema mimi niue, lakini mtu wetu ni lazima akuwe rais. Alafu ikaendelea hivyo, tukaona kuko na hata swearing in ilikuwa. Unajua hii historia nasema si historia watu waelewi juu ni juzi. Kukakuwa kuko na mtu anaitwa People's President. Sasa wewe ukiwa rais mwenye amechaguliwa na wananchi, utakuwa na options mbili. Na unajua yule mtu Mheshimiwa Raila mwenye amepelekwa pale Uhuru Park akiitwa People President, amechaguliwa na watu 45 million. I mean 45%. Kumaanisha karibu nusu ya nchi iko na yeye.
Iko na yeye.
Si ni kweli? Sasa uko na solution moja ya kufanya ukiwa pale kuko na swearing in imefanywa, kila Monday iko vijana wanafungua kifua, anasema nipige risasi. Nchi inaendelea kwa ile direction ya anarchy. Kwa hivyo uko na option moja pale ukiwa rais, ushike wale watu 20 million uwaweke jela wote wamevunja sheria, uwachape viboko ama uwaue ama sijui juu ni treason. Uko na hiyo option 20 million utawashika, ama uko na option sasa ku reach out kwa wale tuulizane maswali, ni nini iliendelea wrong. Na ndio nataka kushukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila juu wali rise to the occasion, wakaona hii nchi yetu vile inaendelea ita break. Wakakutana, hakuna mmoja wa sisi tulikuwa tunajua hata wanakutana, waka rise to the occasion. Ndio tusije tukafikiria BBI ni kitabu tu tumeletewa tufanye amendment za katiba. Wakatoka pale nje ya Harambee House wakiwa na zile waliita 9 point agenda, na hiyo 9 point agenda ndio foundation ya hii kitabu. Kwa hivyo tusije tukafikiria ni amendment tu tunafanya.
Na tunataka kutibu shida gani? Tunataka kutibu shida ya Wakenya kufikiria pale juu hatuko represented. Juu hiyo ndio shida yetu. Wachana na zile demokrasia zingine. Shida yetu ni pale juu hatuko represented. Kwa hivyo ni lazima tufanye ka attempt kadogo ka kufanya critical mass ya Wakenya wasikie wako pale juu. Alafu ya pili, lazima tuangalie resource allocation, ndio juu hiyo ndio chanzo ya vita ulimwengu mzima leo, historia na in future. Ni vipi tutaanza kukua fair ndio kila Mkenya aanze kusikia ako pale na rasilimali ya nchi yeye mwenyewe anaipata vizuri. Na hiyo huwezi pata kama hujajibu pia swali ya representation. Kwa hivyo najua hizi 28 pages ziko na maneno mingi zimesema, lakini ile tiba tunataka kupata ni tiba ya watu kusikia pale juu wako kitchen. Juu ni Wakenya. Hiyo ndio mahindi yao. Usiniletee mahindi ya watu wengine. Mahindi yetu ni kama mtu yetu hayuko pale juu, hatuko, na ni lazima tulete shida.
Ako huko. Hatuko. Kuna watu hapo, kuna wakati ambapo swala hili ambalo huwa inasemekana kwamba ati rais, ujue hata rais kama ni wa kutoka kabila lako hata kuletea unga wanasema waacha wetu pia kuwe hapo tukose unga.
Sasa Wakenya wanafikiria hivyo. Kwa hivyo ni lazima, unajua katiba ukiangalia ulimwengu mzima katiba ni nyingi. Kuko na katiba 185 juu ulimwengu kuko na republics 185. Kila nchi iko na katiba yake na watu hao ndio huamua sisi tunataka kukua governed namna gani. Na si kumaanisha kama yetu ni tofauti na ya Uganda, kama yetu ni tofauti na ya China, yetu ni mbaya ama ya China ni mbaya. Juu hiyo katiba yao inawasaidia kukaa wakiwa kitu kimoja, inasaidia kukua na social order na inawasaidia uchumi yao iendelee. Kwa hivyo katiba yetu, watu wetu wanafikiria vile unasema. Hata ukisema rais akikuwa si wa kabila yetu akusaidii, umesema Waluhya wanasema wacha wetu akue, tuongee wetu si ndio?
Wacha sisi tuonje pia.
Hiyo ndio sisi hufikiria, na si fikira mbaya juu demokrasia ni safari. Mahali Amerika wako wenye ukishindwa mna shake hands na mnaendelea, tutafika, lakini hatujafika wakati huu. Kwa hivyo tukiangalia hii kitabu inajaribu kutibu hiyo fikra ya Wakenya.